Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Wadogo zetu wa darasa la saba wamemaliza kufanya mtihani hivi karibuni na wanasubiri matokeo. Na nimepokea message nyingi kwenye comments wakisema kwamba wanaomba kujua jinsi gani mtu anaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba. Sasa nikaona si vibaya nikaamua kushare na mtu yoyote ambaye nimpe procedure aweze kujua ni namna gani anaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba. Kama na wewe ni miongoni mwa wanaotaka kujua matokeo ya darasa la saba, kwa sasa bado hayajatoka, ila ninakupa tu procedure ambazo utazitumia mpaka kufikia kwenye shule ya mtoto wako au ya kwako kama ni mwanafunzi. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, nilikuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kitu utakachokifanya ili uweze kuona matokeo yakitoka, kwa sababu bado hayajatoka, utatakiwa kwanza utaingia kwenye simu yako kama unavyoona hii simu yangu, utatafuta search engine. Nikisema search engine maana yake ni zile browser ambazo zinatumika kuingia kwenye internet. Mimi mara nyingi waga natumia browser ya Google Chrome. Nafikiri na wewe kwenye simu yako ipo, ambayo ni hapa imeandikwa Chrome. Utaifungua, utaibonyeza hii hapa. Sawa. Ukibonyeza itafungua ukurasa unaonekana namna hii. Wewe utakachokifanya ukifika hapa utaandika neno NECTA. Sawa? Neno NECTA linaandikwa hivyo NECTA. Unaweza kaandika NECTA tupu namna hii. Ukishaandika NECTA uta search. Ukisearch itafunguka namna hii. Nafikiri unaona huu ni ukurasa wa baraza la mitihani ambao unahusika matokeo yakitoka basi wenyewe una posti moja kwa moja. Ukiwa hapa utabonyeza hili neno NECTA lenyewe hili. Pap. Sawa. Ukibonyeza hapa nafikiri utakuja kuona kwamba hapa yakiwa matokeo yametoka yatakuwa hapa katika news. Kwa mfano kama unavyoona hapa ambayo yapo matokeo ya mtihani wa kidato cha sita hapa ya zamani. Kwa hiyo yakiwa yametoka yatakuwa hapa. Lakini sasa yakiwa hayaonekani hapo, utachotakiwa kufanya utabonyeza hivi vistari vitatu kwenye hiki Kiswahili, utabonyeza hivi vistari vitatu. Ukibonyeza vistari vitatu utakuja hapa kwenye result, utakliki bila kuachia kwa muda, alafu utaona kuna hii PSLE. Hii PSLE ndio ambayo inahusika na matokeo, utaiclick. Nafikiri utaona hapa inaonyesha ni primary school sio na nini. Kwa hiyo utabonyeza hii ambayo unaona hapa kuna matokeo ya 2019, 20 na 21. Kwa hiyo 22 yakija yatakuwepo hapa juu. Kwa hiyo utakliki, mfano kama yangekuwa ni ya 22 ndo haya, una click namna hii. Ukikliki hapa, kinachofunguka cha kwanza kwenye matokeo haya ya darasa la saba ni mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo sasa tuchukulie wewe ni mwanafunzi labda ni shule umetoka labda ni Mwanza labda, sawa? Utazoom utatafuta Mwanza iko wapi au Geita au nini. Kwa hiyo kwa mfano ni Mwanza, utakliki Mwanza, mkoa wako wa Mwanza. Ikishafungua mkoa wa Mwanza, kinachofuata utakutana na wilaya zote za Mwanza ambao kuna Buchosa, kuna Magu, kuna Sengerema, kuna Ilemela, Misungwi, Ukerewe. Sasa wewe mfano tuchukulie wewe umetoka Magu, kwa hiyo utakliki wilaya ya Magu. Ukikliki hiyo wilaya ya Magu, sio ni wilaya, sio ni manispaa, kitakachofuata zinafunguka shule zote zilizopo katika hiyo manispaa au wilaya hiyo ya Magu. Kwa hiyo utafungua, ukishafungua hapo sasa unaitafuta shule yako katika hizi ambazo ni umezifungua kwenye Magu. Kwa mfano tuseme shule yako ni hii inaitwa Kabale Primary School ambayo ni P hapo hiyo. Kwa hiyo utakliki Kabale, utaifungua namna hii. Ukifungua matokeo ya shule hiyo itaona na mtoto wako au kama wewe ndo mwanafunzi majina yote yako pale. Kwa hiyo unaweza kumuona mtoto wako kwa jina au kama ni wewe unajiona kwa jina lako au kwa namba yako namna hii. Hii ndio ambavyo unaweza kufikia matokeo yako. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kipindi matokeo yanakuwa yametoka, ukiandika tu matokeo ya darasa la saba mfano 2022, ukiandika tu hivi, peji nyingi zitakuwa zimeposti kwa wakati huo. Kwa hiyo utaingia, lakini mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukunotify kama matokeo yametoka. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili yakitoka tu uwe mtu wa kwanza kuona na kuweza kusearch. Kwa hiyo utaklik mfano kama ni hii page itafunguka, na ikifunguka maana itakupeleka mpaka kwenye page ile ambayo nimetoka kuonesha ya baraza la mitihani, ambapo huko ndipo utaenda kuona matokeo yako. Ambao utakwambia una click hapo, ukiklik itakupeleka kule kule ambapo tumetoka. Sawa, ambapo ndo utarudi hapo, utashangaa unabonyeza na kurudi kwenye ule ule utaratibu unaokuelekeza. Kama umeelewa namna ya kuangalia matokeo ya kwako, ya ndugu yako, ya mtoto wako, basi subscribe, kwa sababu channel hii mara nyingi sana ina notify kuhusiana na masuala ya elimu. Mbinu zote za kufanya vizuri kwenye masomo, matokeo yakitoka na mambo mengine yote yanapatikana katika hii channel. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili matokeo ya darasa la saba yakitoka muda wote niwe wa kwanza kukujulisha. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.